Tulifungua ombi hilo kwa kwenye kesi namba 22 ya mwaka 2017. Tulifungua kesi hiyo namba 22 ya mwaka 2017 tukiomba mahakama kwanza isimamishe mara moja ile hukumu ya kwamba sisi ni wavamizi pale na tunatakiwa tuondoke haraka iwezekanavyo. Tukalizuia hilo, tuliomba mahakama lizuie hiyo, lakini pia tukaomba mahakama kwamba sasa tunayapinga moja kwa moja makubaliano ambayo yalofanyika, ambayo haya kimsingi hayakutushirikisha sisi kama Waislamu. Katika hayo kweli, Mheshimiwa Hakimu, Mheshimiwa Jaji, kesi yetu ilikuwa kwa Jaji Ndayo Sobela akiwa na karani wake. Mara ya kwanza alikuwa akiitwa Jamila. Kesi yetu ilifanikiwa kusimamishwa hukumu kwa muda, lakini tulipewa muda wa kuweza kujibiana hoja. Quiblaten walikuja na hoja ya kwamba kutuonesha kwamba sisi hiyo Waislamu wa Kawe, hawa watu waliofungua kesi sio watu halali, kwa maana si wadhamini halali wa Kawe Islamic Center. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Jaji aliweka nyakati, aliweka muda wa kuwasilisha dokumenti ambazo zingeweza kutusaidia kumalizana na utata huo. Tulipewa muda sisi Waislamu wa Kawe, tulipewa toka tarehe 15 mpaka tarehe 29 tuwe tumeshajibu hayo madai ya kwamba sisi bodi yetu ni halali ama sivyo halali. Lakini Quiblaten wakapewa muda kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 12 watoe maelezo kama wanacho cha kupinga chochote kile kuhusiana na madai ambayo sisi tunayatoa. Lakini na sisi tukapewa muda tena kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19 ili kuonesha kwamba kama kipo kilichopingwa na Quiblaten katika madai yetu ya kwamba sisi ni halali, tuijibu mahakama. Na mahakama wakaweka tarehe 29 mwezi wa 9 kwamba itakuwa ni siku ya ruling, siku ya hukumu katika shauri letu, ili kuona kwamba ombi letu limekubaliwa kwa kiasi gani. Cha ajabu kilichotokea baada ya kuwasilisha nyaraka ambayo ilisainiwa mahakamani, ilipokelewa mahakamani. Nyaraka zangu ziko wapi? Nyaraka ambayo ilipokelewa mahakamani na kuonesha risiti tu. Hii risiti inadhihirisha kwamba hii nyaraka imepokelewa mahakamani, inayo muhuri kwa ndani huko ambayo imepigwa mahakamani kwamba sasa ni document rasmi ambayo imepokelewa mahakamani. Nyaraka hii ilikuwa ni katika kuthibitisha ile affidavit ambayo kumetugea ya kuonesha kwamba sisi ni
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.